Hadija ambao wamekuja katika nyumba hii na Salama ameweza kuwakaribisha. As you know kwamba watu wale bwana ni mahasimu, wapinzani wa jadi, yani siku zote hawaelewani bwana, hawapiki chungu kimoja. Na leo tumewaona bwana wamekuja katika nyumba hii. Nadhani ni matukio nadra sana kuweza kumwona Mama Hadija akija nyumbani kwa Mama Salama, lakini tumeshuhudia mara kadhaa Mama Salama akienda kwa Mama Hadija. Hii inamaanisha kwamba Mama Salama anamudu Mama Hadija. Sasa Salama, ulipokuwa ukiwaona wakina Mama Hadija wanakuja nyumbani kwako, alafu ukiangalia mama hayupo, vipi hali ya usalama yako kwanza uliiwekaje?
Sikufichi yani.
Mm.
Nilikuta nawaangalia wale wanatokea.
Mm.
Yaani unajua moyo ulifanya pa. Yaani kama mtu yani ukiona kitu ambacho kinatisha, yani umeogopa fulani.
Mm.
Yaani moyo ulishtuka kabisa, nikafanya tanga sema Mungu.
Mm. Mm.
Wale wanakuja hapa nyumbani kufanya kitu gani?
Mm.
Yaani lazima nilishtuka sana, sikwambie mtu.
Mm. Mm.
Yaani moyo wangu kweli ulikaa na hofu.
Mm. Kwamba uliogopa sana kwa hicho ambacho
Niliogopa kwa sababu ni ujio mpya, sijawahi kuona kwamba atoke huko aje Hadija aje mamake mpaka nyumbani. Mimi niliogopa sana yani.
Ukajua leo nimeyakanyaga leo.
Nikasema wamekuja kufanya nini? Na isitoshe mama hayupo. Hata kwa mama yupo ndani ningekuwa sina hofu.
Mm.
Ningesema hapa hata kikitokea nini mama atakuja.
Okay. Kilichokuwa kikuogopesha sana ni nini ili hali uko nyumbani kwako?
Ukorofi, wale si wakorofi.
Yeah.
Wangeza akaja pale akaleta ukorofi.
Mm.
Au licha hata ukorofi pia.
Mm.
Niliwaza mambo mengi kwa sababu mambo mengi mimi yamenipitia. Sikwambie mtu.
Mm.
Ukigongwa na nyoka, hata kijani pia kikupitia unaweza kusema ni yule nyoka.
Mm.
Kwa sababu mambo mengi sana nimefanyiwa.
Oh. Mm.
Kwa hiyo nilivyoona siku ukorofi niliuhisi. Lakini pia nikahisi wamekuja na kitu gani kipi cha kuja kunifanyia, uchawi ama nini, ndio nilichohisi.
Mm. Okay. Unavyowaona wale, huo msamaha wao ni wa kweli au kuna uchawi ndani yake?
Mimi mwenzangu hata sielewi huo msamaha wao.
Mm.
Na ndio maana naongea kwamba kama kweli ni msamaha wakae vizuri na msamaha wao.
Mm.
Lakini pia mimi ninavyoona, ni msamaha gani sasa ule? Wewe msamaha mtu ondoka kwenye msamaha afu unaanza kumuongelesha tena mtu mwingine, si bichwa kaboneti sijui nini, kweli msamaha huu?
Mm. Hapana. Kwa hiyo au ndo alikuja kumwaga ndumba nyumbani?
Siwezi jua, ndio maana sijakaribisha ndani. Nimekaribisha hapa hapa nje. Hiyo ndio bao iliweka, wacha hapa na mimi leo nitakaa hapo, nitatafuta kistuli nitakaa hapo na kazi tu ya kuchati mpaka mama anarudi station, sio mbali.
Ah. Mm.
Akirudi nitamuelezea mbivu na mbichi, nitamwambia ndio watu tulikuwepo hapa.
Mm. Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe hutaingia ndani leo.
Mambo mengine yaendelee. Nitakaa hapo, mule ndani hakuna mtu.
Sawa, unaweza ukaingia hata kuchukua maji, kufanya vitu vidogo vidogo nini, mambo yaende.
Kuna jirani yetu, kuna mpangaji wetu hapo nyumba ya pili, chumba cha pili. Nitamwambia tunaomba maji.
Hofu yako ya kuto kuingia ndani ni nini?
Wale watu bwana.
Wamefanya nini?
Wewe kwani hujui wana mambo mengi. Unaweza kaingia ndani kule ukalipeleka zongo ndani, boom, limekaa. Wale watoto wa watu waliotoka huko mkoani likawavaa.
Mm. Ya.
Sasa kuna nini hapo?
Na kwa nini waje leo wakati wanajua mamako anaondoka? Ina maana walikuwa na ratiba ya mamako?
Hawakuongea na mama, hata mwenyewe pale usikia mama alivyoongea, hakuongea na mama.
Mm.
Yule hakuongea na mama chochote wala nini. Yaani alikuja tu kwamba sijui tu niende nikutane naye niongee naye, ndivyo ilivyokuwa.
Mm. Kwa wao wamekuja kichwa kichwa tu.
Wamekuja tu.
Wewe kwa nini hujampigia simu mama kabla ya kupokea wateja?
Na ndio maana muda ule pia nikwambia kwamba singeweza kumpigia simu sababu alikuja tu ndo akaingia ndani. Ikabidi tu nitoe mkeka niweke chini ndio tumeanza kuongea.
Mm.
Kwa hivyo ulivyotukuta hapa.
Hapana. Maana wale ni wateja wako wamekuja. Pigie simu mama, mwambie bwana kuna wateja wako nyumbani hapa. Kuna wageni hapa nyumbani, wateja wako akina mama Hadija wako nyumbani. Ni waruhusu, ni wahudumie.
Amna, mama akija ataongea nao.
Ataongea nao vipi na washaondoka?
Atapata salamu. Kwa hivyo mwenyewe ndo atakapoamua, mimi salamu zote nitampatia, zote mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo atakapofika ndo atakapoamua kwamba jide niende kule kule, ama nikae, wanaweza wakaja ama vipi. Au wanaweza wakajua, basi atajua yeye atakapoamua.
Unasema kuna hofu ambayo ulikuwa nayo sana. Lakini tunajua mama yako alikwambia kuna kailizi huwa anakufunga. Ina maana huko nako wako mpaka uwe na hofu.
Mimi mama siwezi nikwambia ile ilizi ni ya kulalia.
Mm.
Kwa maana sasa hizi tu nina kinga zangu tu za kawaida, lakini ilizi ni ya kulalia.
Mm.
Hata uwe na kinga, hata uwe na ilizi, hofu ni lazima bwana.
Mm.
Unaweza ukawa na kinga ya bastola ikakupiga na ukafa vile vile.
Kakupiga.
Kwa hiyo hofu ni kitu cha lazima.
Okay, sawa. Wewe na Hadija na share mume. Nadhani hilo sio swala geni tena, linafahamika. Ambaye ni Juma huyo. Na leo amekuja tena hapa.
Na nyuma kidogo alitoka kukufanyia hali fulani ambayo haikuwa ya kiungwana, nadhani unakumbuka mwenyewe. Leo umeweza kumruhusu na sijaona mkigombana, mkitupiana maneno makali yoyote, na ninajua wakikutana wakiwenza wanatupiana maneno makali. Vipi, mlishasameana mwanzo au ndo msamaha ulikuwa unautoa leo?
Hamna mama tokea alipopeleka kule hakuna mtu aliongea naye, hakuna mtu alifanya kitu chochote.
Mm. Mm.
Mimi ni mtu fulani tu hivi wa kupotezea kitu.
Mm. Kwa hiyo ulipotezea tu.
Mimi nimepotezea. Kwa hiyo hata angeta maneno angeanza yeye, mimi ningeamalizia. Kwa hata alipokuja na mambo tu nikamwangalia tu hapa.
Mm.
Ndio hofu likopo naye kwa sababu huwezi jua mtu kajaje. Kwa hiyo nikakata hapa nikamwangalia kama hivyo walivyoongea maneno yao basi.
Ukampandisha ukamshusha?
Yaani mtangazaji, nimpandishe mshio ya nini sasa?
Eh?
Nimemwangalia tu kawaida, nimpandishe mshio ili iweje?
Au apandishiki, ashushiki?
Asa unampandishaje mtu namshusha, tunampandisha namshusha, sasa utafuta shari.
Kwamba Hadija apandishiki, ashushiki.
Au unatafuta shari.
Yupo yupo tu. Yeah? Yupo yupo tu kama mkorosho wa nanjilinji eh?
Mimi sipendi ukorofi, wewe mkorofi tatizo. Unapenda ugomvi.
Ametulia tu kama moja.
Hamna. Mbona ipo vizuri, ipo kawaida tu.
Kweli eh? Yupo kawaida. Sasa kama yupo kawaida, kwa nini ameachwa?
Sasa hayo mambo sasa usije kuniuliza mimi.
Mm?
Unajua kuna vitu vingine unaweza kumuuliza mtu kitu ambacho mimi sipo nacho.
Mm. Mm. Eh?
Sasa unaniulizaje mimi kuhusu kuachwa? Ni kwamba unataka nikwambieje?
Mm.
Mambo hayo ni yao yeye na mwanaume wake huko walivyoachana wawili.
Mm.
Mimi hayo hayanihusu, sijui mikasoro zake, sijui mambo yake.
Mm.
Mimi siwezi kujua mambo hayo.
Aya, sawa bwana. Na tukisema uzungumze kidogo kuhusiana na familia Mama Hadija sasa hivi na uoga dhidi yako ambao unawawekea wao sasa hivi, unaweza ukazungumza nini? Hebu tuambie mara ya mwisho.
Mimi tu nachozungumza, yani wakae watu mmoja hivi watu wenye amani.
Mm. Mm.
Tusiwe yani maisha fulani unayotaka yale kila siku mara mnahangaika kwa waganga, mnafanya hivi, mnafanya hivi. Mimi kusema kweli kuogopa ninaogopa kwa sababu mimi ni binadamu.
Mm.
Lazima uoga niwe nao.
Mm.
Ila mimi ninachoambia wao tu waache tabia hizo za kuhangaika hangaika hivi.
Ndege ya Mama Hadija nini hiyo?
Ya kuhangaika, kuhangaika hivyo na nini na uchawi wao.
Mm. Eh.
Sio kitu kizuri yani. Tukae na amani.
Mbona naona wadudu wanacheza cheza hapa au ndo ndege ya Mama Hadija hii?
Huwezi jua mambo yashaanza.
Eh?
Maana unaweza ukakaa hapo ukashtukia kitu.
Hadija anataka kunivunjia kamera zangu bwana.
Hey.
Hadija anasema mamako mbea bwana, unamuelewa lakini?
Mimi kumuelewa simuelewi.
Hauwezi kumuelewa, asikufanya kitu kibaya utamuelewaje sasa?
Siwezi.
Ah, okay. Sawa bwana. Sema neno moja kwa mashabiki basi ambao wanakutazama sasa hivi na wanaomfuatilia mama yako kwa namna ambavyo wanawakomesha hawa wachawi wa mtaa.
Mimi ninachoambia tu jamani, mzidi mfuatilie mama yangu na mimi natuambieni tu mzidi kutunani kutupa yani support.
Mm. Ya kukomesha wachawi.
Na mama yangu mzidi kumpa support yani.
Mm.
Ya kama hivyo mama anasema umbea, mama yangu ni mbea kama anavyosema yeye mbea sawa, fresh, ila mama yangu mimi anaongea kitu ambacho halisia.
Mm. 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 Halisia mama wa mitendisho Chudan Magonga.
Aongeagi uongo, kitu kimenyooka.
Okay, poa poa bwana, singoja tukimbie hapa.